Habari za wakati huu mtazamaji wa Sheikh Mwaipopo Online TV, ikiwa ni siku bora, siku njema kwangu na kwako pia. Tumekutana tena hapa katika mtandao huu wa kijamii kuzungumza mambo kadha wa kadha na pia kukuletea mfululizo wa vipindi bora kabisa kupitia hapa Sheikh Mwaipopo Online TV. Leo ni siku nyingine tena tumekutana tena eneo kama hili kuweza kuzungumza mambo kadha na mtu ambaye nakuwa niko naye. Mfululizo wa vipindi ambavyo ulikuwa ukiniona na Sheikh Mwaipopo hapa tukifanya mahojiano hapa na pale, visa akizungumzia, lakini pia na sababu ambazo nyingi ameweza kuzielezea yeye mwenyewe binafsi na mambo kadha kupitia kinywa cha mdomo wake. Leo nimemtafuta tena, nimekuja katika eneo hili hili tukae hapa tuweze kuzungumza. Yangu matumaini leo labda kitu gani ambacho nataka nizungumze. Hakikisha tu simu yako kwa muda huu ina bando, ama kama bando la legalega basi ongeza bando kidogo ili uweze kuangalia, maana haya leo ni ya kusisimua kidogo. Subscribe Mwaipopo Online TV ili uweze kuyapata haya na mengine kadha wa kadha kupitia hapa. Sheikh Saidi, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam Sheikh.
Sheikh, nimekutafuta tena, tumekutana tena hapa.
Naam.
Mambo haya ambayo yanatusibu sana, mambo ya uchawi na mashetani.
Naam Sheikh.
Haya mambo yanakuwa kama vile yanaingiliana.
Ndio.
Lakini tu labda kwa ufupi tu, mara tu utakapokuwa umepata nafasi ya kuwasalimia watazamaji wetu ambao pia ndio roho ya online yetu, kwa sababu wao wanapoendelea kutazama na sisi online ndio wanapozidi kukata mbuga.
Ndio.
Mara tu baada ya kumaliza kuwasalimia, tujue kwanza uchawi ni nini. Moja kwa moja ni kuache hapa uingie tu kwenye salamu kwao, alafu tuingie kwanza uchawi ni nini kujua, ili kabla hatujaingia kwenye mada yetu.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Sheikh.
Uchawi ni nini?
Uchawi ni nini? Uchawi ni kazi ya shetani na uchawi ni shetani.
Maana leo hapa tunazungumzia uchawi na mashetani.
Uchawi ni kazi ya shetani na shetani ndio mchawi, na Mungu amelithibitisha ndani ya Qur'an.
Naam.
Anasema Suleimani hakukufuru, alikufuru mashetani wakiwafundisha watu uchawi. Kwa hiyo mchawi wa kwanza anayejua kuwainjinia uchawi ni shetani. Mwanadamu kama mwanadamu hawezi kujua uchawi, atajua dawa za miti, lakini sio uchawi. Lakini uchawi hasa kazi yake ni shetani.
Kwa hiyo hakuna mwanadamu mchawi.
Mwanadamu yoyote ukimwona mchawi anafundishwa na mashetani. Naye anamjia katika ndoto, yanamwelekeza namna ya kufanya, utafanya hivi, utafanya hivi, huo ndio uchawi.
Mtazamaji wa Mwaipopo Online TV, hakuna mwanadamu mchawi, lakini ukimwona mwanadamu mchawi basi huyu anafundishwa kazi hii na mashetani. Vipi imekuwa hivi? Yawezekana likakushtua kidogo. Hata mimi limenishtua, lakini kwa sababu tunaye mtu hapa ambaye ataidadavua kwa kina. Huyu ni mhadhiri nguli nchini Tanzania, lakini pia ni ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Ameshazunguka maeneo tofauti tofauti kwa kazi za dawa. Shehe, labda kwa nini hii iko hivi? Hakuna mwanadamu mchawi, na ukimwona hivi unajua anafundishwa na shetani,
Mungu amesema ndani ya Qur'ani, sikuumba majini na wanadamu ili wapate kuniabudu.
isipokuwa atakuniabudu.
Ya, ndio kazi pekee yake aliyotuambia Mungu. Lakini uchawi ni elimu tena kubwa sana, na elimu hiyo hakuna mwenye uwezo wa kuifundisha ila ni shetani. Na ndio maana uchawi sisi Waislamu tunasema ni kufuru, haufai. Katika madhambi anaweza kumwangamiza mwanadamu siku ya Kiyama akajikuta anapoteza nafasi mbele ya Mungu. Ni uchawi na ushirikina. Uchawi ni kitu kingine, ushirikina ni kitu kingine. Na sasa basi vitu hivi vikikuingia, kwanza hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alilogwa. Sasa kuna watu wanajidanganya, mimi silogwi. Wewe usilogwe, wewe nani? Sema hujapatwa na mitihani ya ushirikina. Shehe, watu wakiamua kukuloga na kuloga tu mchana kwa upe na unadhulika. Kuna mtu anaweza kafanywa uchawi akalogwa akajikuta anajinyonga yeye mwenyewe, akalogwa akajikuta anajipiga bunduki yeye mwenyewe, akalogwa akajikuta amekuwa kichaa mwenyewe, akalogwa akajikuta mambo yake yote yanaharibika. Hata kama alikuwa na duka kubwa kama jumba hili, wallahi bilahi, vitu vyote vinaferi, anaharibikiwa. Na hizi dalili zipo. Uchawi shehe, unaweza ukavuruga hata familia. Unaweza kuwa kila ukizaa mtoto anashindwa kusoma, akisoma haelewi. Wewe ukipata pesa haikai, ukitafuta pesa huipati. Wenzako wanastawi na wake zao na waume zao, wewe kila siku ugomvi na mke wako na mumeo, kutamani kuacha au kuachwa. Maradhi yanakuwa yanakusibu kama ya hospitali, ukienda kupima hakuna kitu, daktari haoni. Ukifanya hivi haiendi. Watoto wanakuwa wakutaki mzazi. Wanasema wakati mwingine watoto, baba mchawi, mama mchawi, kumbe ni shetani ameshaingia ndani ya nyumba, anafanya fitna, au mmekuwa mmetengenezwa uchawi wa fitna.
Na hata unaposema unatibu chawi au shetani, lazima ujue majini wako aina nyingi sana, kila jini na tabia yake. Na jini mshenzi kuliko majini wote duniani ni Umu Subiani, na jini moja inaitwa jini Ashk au jini Mahaba. Hawa majini ni viumbe wabaya sana, na wachawi wengi ndio wanatumia hawa. Majini wa kuruka wako majini, jini moja inaitwa Tayara. Huyu jini Tayara ni jini mbaya mno mno mno. Ukisikia mchawi anapaa, anatumia jini Tayara. Anaweza akatoka hapa mpaka Marekani, mpaka Omani, mpaka Saudia, mpaka Uingereza, akamdhuru mtu na akarejea Afrika. Sasa mgonjwa anapokuambia mimi naumwa maradhi ya kishirikina, lazima umsikilize. Majini wako aina nyingi, jini kifafa, jini kinyonga, jini makabul, jini mahaba, jini makata, jini subiani, jini filosofi, jini wa ndani ya halal bait jini. Yani akimwingia mtu, huyu mtu anakuwa anashinda ndani tu, hata nje kutoka hawezi. Anakula anarudi ndani tu. Yani yeye kulala analibua system nzima ya maisha ya sheikh wangu. Huyu ni jini wa ndani ya nyumba, halal bait jini. Jini huyu unapomwingilia mkeo anaona. Jini huyu mkipika chakula mko na mkeo hata kilo 3 za mchele mmepika. Mnaweza mkala mkajikuta mkushiba, kumbe mmeshare naye chakula. Unamuuliza mke wako, mke wangu, la mimi bwana sijashiba, kimewahi kucha chakula hii. Kuna chochote kwa jikoni? Hamna.
Ule mchele umeupika wote?
Nimepika. La, mtihani siku hizi tunakula matumbo yako kawaida tu. Kumbe mnaye halal bait jini ndani ya nyumba. Jini huyu anatisha mpaka watoto usiku wanakuwa wanalia. Jini huyu anaweza kaleta fitina ndani ya nyumba, watu wakawa wanagombana wao kwa wao. Kwa hiyo uchawi upo na majini wapo na wanawatesa watu mno mno. Sasa mgonjwa anapokuambia mimi nina jini au mimi nahisi nina uchawi, lazima umuulize unajisikiaje. Katika zile dalili ndio utajua huyu ni subiani, huyu makata, huyu mahaba. Na jini kama jini, watu wengi sana, narudi kwenye ukweli na uhalisia. Shekhe, kisomo kimoja hakiwezi kumtoa jini. Yaani lazima tuambie watu ukweli.
Sisi vipo hivi visomo vya rukia tunasema. Naam.
Ewa, hivyo ndio visomo vya kumtoa, na kila jini ana kisomo chake.
Chake.
Siwezi kuja mimi kwako na jini subiani au na hata hizi dawa tunazotoa kuwatibu watu, kila jini ana tiba yake, na kila uchawi, hata uchawi kwa aina nyingi sana, kila uchawi una tiba yake na kisomo chake. Sasa hapo ndo mtaalamu anatakiwa atulie. Na si kila asiyejua Qur'ani kwamba anaweza akashindwa kumtibu mtu mwenye jini au mwenye uchawi. Anaweza akabatilisha uchawi kwa miti tu. Shekhe, hii miti inasema unaweza ukavuruga ukafanyia uchawi, mimi nikakupa mti shamba, miti ya porini. Shekhe, kunywa huu mti, huu koga, huu paka, huu chanja. Sasa kuna watu wanashindwa kutofautisha uchawi na ushirikina, uganga na uchawi, hawajui. Ukimwambia chanja, anakuambia machale chale haya, huu ushirikina. Shekhe, chale sio ushirikina, ila inategemea ile chale na kuchanja namna gani. Nikikwambia na kuchanja chale hii ni zindiko, usichanje, huo ni ushirikina sasa. Lakini kukuchanja chale ili dawa iingie kwenye damu, luksa, wala haina shida.
Naam. Kwamba kuna dawa lazima iingie na uingiaji wake kwenye ngozi lazima nikuchanje, halafu ndo nikupake hii dawa.
Haina shida, haina shida, haina shida shehe wangu. Sasa dalili za mtu mwenye shetani ni hizo, na mwenye uchawi anaweza kuwa analala usiku, anaota ndoto za kutisha, ndoto za tendo la ndoa, anaota anaingilia au anaingiliwa. Wengine wanaume, watoto wa kike wanaota wanaingiliwa kinyume na maumbile.
Ndio.
Mtu anaota anapaa kwenye maporomoko. Mtu anakuwa anapata period isiyokoma, akitaka kufanya tendo la ndoa anashindwa, akitaka kuingiliwa mtoto wa kike hana hisia tendo la ndoa, anasikia maumivu makali, akizaa watoto wanakufa, akibeba mimba inatoka, kuolewa mtoto wa kike haolewi, mtoto wa kiume huowi, mikosi na kwa wewe na wewe. Ukifika nyumbani watoto wanagombana wao kwa wao, heshima hakuna nyumbani, zimekuwa ni kelele, ni vurugu, hajulikani baba nani, mama nani, mtoto nani, kila mmoja ana mapembe.
Hajulikani mama nani. Ama tunasema nyumba nzima kama panya, kila mmoja ana sharubu.
Swadakta, nyumba hiyo imeingiliwa na watu shekhe, wanalogwa, watu wanalogwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema wazi kabisa, umma wangu vifo vitakavyoongoza baada ya vifo vinavyotokana na kadari ya Mungu alivyotukadiria Mungu tufe, vifo vitakavyoongoza kwa asilimia kubwa ni vifo vinavyotokana na uchawi, vijicho, husda.
Naam, naam.
Na hiyo ndo kazi ya Waafrika, husda. Yaani unaweza kuwa umezaliwa baba mmoja mama mmoja na ndugu yako, shekhe, wewe unamuonea husda hata ndugu yako asipate, au yeye anakuonea husda wewe.
She nikukatishe, nataka nije hapo hapo kwenye husda. Jicho inaweza kuwa pia sababu ya mtu kufa. Kwamba Mwaipopo anapata sana. Yaani kile kitu cha mimi kuzungumza, Mwaipopo anapata sana. Kwa nini anapata hivi?
Yes, nikawa mimi ndio sababu ya kukwamisha mambo yangu yote, na ndio maana nikaongea tu
Kwa vile kuongea tu Basi sio na kuchukua, sio nimechoma hiki, sio nime
Kabla hujaingia kwenye matunguli, kuongea tu. Na ndio maana Sheikh hata Mtume akasema katika masuala ya kuoa, ficheni uchumba, tangazeni ndoa.
ndoa.
Husda ipo. Mimi nakuona una gari nzuri, una suti nzuri, una nyumba nzuri. Ah, yule bwana anapata hiyo tu. Ndio maana Waislamu tukaelekezwa namna ya kuishi, kuisoma Qur'ani. Hata kama hujui, weka CD za Qur'ani ndani. Unafanya ibada za sunna, fanya ibada kadhaa. Hiyo ndio inaweza kukuletea nusu, na inaweza ukafanya hivyo usinusurike. Wallahi, kwani Mtume alikuwa afanya hayo? Mbona aliyemloga Mtume akamuomba Mungu akasema, Mungu, yule Myahudi kwanza alichukua kucha, akachukua nywele za Mtume, wanasema wanavyoni, akazifunga mafundo karibuni 11. Na mtu anayetaka kuloge shekhe, wewe usifikiri mtu wa mbali, kwa 90% ni mtu anayekujua wewe. Ni sawa na mtu anataka kuibia, atatoka mtu mbali wewe akujua kuibia, taiba nini?
Mtazamaji ambaye unafuatilia Sheikh Mwaipopo Online TV, mengi unayapata hapa kupitia kituo hiki, mtandao huu wa kijamii Sheikh Mwaipopo Online TV. Subscribe, ingia YouTube, andika tu Sheikh Mwaipopo, utayapata yote haya kupitia hapa. Lakini pia unaweza kusubscribe, kulike na kushare ili uweze kuwa mmoja wa wanafamilia yetu. Sheikh, umesema kwamba mtu ambaye anakuroga ama anakuhusudu hatoki mbali,
Atoki mbali. Kwanza uchawi si kitu cha kuloga tu ovyo ovyo. Lazima mtu akujue wewe. Hata Mtume ukiangalia yule Yahudi alikuwa anamjua.
alikuwa naye karibu.
Mtu ambaye hawezi kuchukua nywele zako kulenga kwamba leta kipande cha nguo yake ya ndani, mwingine alete nguo yake ya ndani, mwingine mchukue nywele za sehemu fulani, mchukue mate yake akitema, kata kipande cha baibui lake au koti lake. Ndivyo uchawi unavyokwenda. Tujue jina lake, la mama yake, la baba yake, tujue ukoo wake. Uchawi ndivyo unavyokwenda. Sasa mtu hawezi akafanya hivi bila kuwa mtu wako wa karibu.
Mtu wa mbali
Hata marais wote unasikia rais fulani kauawa, kapinduliwa, ni mtu wa karibu ndio anainjinia hayo mambo. Mtu ambaye hawezi. Kwa hiyo Sheikh, unapotaka kulogwa uhakikishe kwamba haya mambo yamefanywa na mtu wangu wa karibu, kama sio ndugu yangu wa damu basi jamaa yangu. Na watu wengi husda zinazoanzia zinaanzia kwa familia. Na niwaambie watazamaji, duniani hakuna binadamu anaweza kukutakia mema wewe ila ni mzazi wako. Wallahi billahi Sheikh, hakuna binadamu anayeweza akakutakia mema wewe ndugu mtangazaji ila mzazi wako.
ila mzazi wako.
Mimi nitakubali tu umepata neema, nitakubali tu kwa sababu sina namna ya kufanya, lakini kiuhalisia, kiukweli, kwa 99.9% kheri zote wewe unapenda wewe nazo mwanangu, lakini watoto wengi hawajui. Watoto wengi wanalogwa. Mtu anaweza kafanywa uchawi au shetani akamwingia akawa mtoto mwema, baadaye anakuja kuvuta bangi, anavuta cocaine, anakula mambo ya ajabu, sigara, anashinda baa, hana faida na mzazi. Mzazi anakuwa anapata pressure maskini, mwisho anasababisha mauti. Kwa haya mambo yote haya shekhi, yanatokana na ushirikina. Ushirikina upo na una madhara. Sasa nitoe wito kama kuna
Kabla Sheikh hujatoa wito, kwa nini labda haya mambo baadhi ya wanadamu yanakuwa yanawaingia na wanayakubali haya uchawi haya, ama ya shetani anawaingia na wao wanayakubali?
naam. Yani shetani ananiingia mimi alafu namkubali. Jamii kubwa imejikita kwenye ushirikina. Watu wengi sio wanapenda ushirikina tu, na wanapenda maisha ya haraka, na wanapenda maisha ya kudanganywa. Mfano, mtu unaenda kwa mganga, sio haramu kwenda kwa mganga, sio kwa mshirikina, kwa mganga.
Kwa mganga
Unaenda nakwambia shekhe, mimi nitakufanyia dawa utakuwa tajiri wewe. Ala, wewe utanifanyia dawa mimi niwe tajiri eh? Mbona wewe sio tajiri? Atakwambia mganga jigangi. Sawa, mtoto wa dada yako, mtoto wa kaka yako, mbona ukafanyia kwa matajiri? Hakuna dawa ya kumfanya mtu kuwa tajiri. Ndio ujinga, mtu anaingia kwenye ushirikina na sacrifice, anakuwa Freemason, anakuwa nani. Huo ni utajiri upo kwa, lakini utajiri wa kishetani. Unafika mtu unaua mtoto, unaua nani, ushetani. Umeelewa? Lakini hakuna dawa ya kukupa wewe kwa tajiri, ila kuna dawa ya kuondoa viziwizi vinavyokufanya wewe usifikie malengo ya utajiri. Kwa sababu kila mmoja hapa shekhe, Mungu kamwandikia riziki yake na maisha yake. Na katika maisha kuna riziki na kuna maisha. Riziki tukitoka hapa tutakula, lakini sio maisha. Maisha ni yale endelevu.
ndio.
Una uhakika wa maisha wa miaka 10 wewe, ndio maisha. Sasa watu wote wameumbiwa hayo kuwa na maisha hayo. Mungu akutuleta sije tuteseke hapa. Mateso yote dunia unaona watu wote wanapata shida. Ni mambo mawili tu wanasema. Jambo la kwanza, mtawala anayekuongozea anaweza kuwa ni mtawala dhalimu. Anatesa raia wake kwa kiburi basi. Jambo la pili Ni wachawi ndio wanaosababisha matatizo yote haya, umaskini wote ni washirikina na wachawi, wanaziwia ile haki yako ya kuipata. Sasa mtu utakuta ameingiwa na jini, shetani wa kijini amemwingia. Yule jini anapanda kichwani kwa mtu, anamwambia mimi nimetoka Maka, nimetoka Madina, nimempenda kwanza, nataka azana. Toeni azana hapo, inaziniwa tayari yeye, mashallah, nataka tende na halua na kahawa. Wewe unataka tende na halua na kahawa alafu nataka kitu wangu asali sana. Na mtu anakubali, mimi nasali bwana, shetani wangu ameniambia nisali, mimi sizini bwana, shetani ameniambia nisizini. Mungu amesema msikaribie zinaa.
Naam.
Mungu amesema simamisheni sala, hukumtii. Shetani anakuambia unatii.
Ndio natii.
Shetani anasema nimetoka Maka na Madina, anakutajia sehemu nzuri yenye utukufu ili uamini. Alafu anakuja hapa Afrika kwamba nataka tende.
Hakwambii nimetoka kwenye shimo la takataka.
Asemi. Anakuambia nataka tende, nataka halua, nataka kahawa. Kule Maka na Madina, Saudia, Uarabuni kote ndio zao lao tende na kahawa.
Na ndio vyakula vikuu vya Waislamu.
Kwa nini usile huko? Uje uombe kahawa Tanzania kweli na tende? Kwa ni kuonesha namna gani shetani anavyowakilibu watu. Na kuna mtu anakubali ni kwa Morogoro anakuja anambia shehe, mimi nao majini watatu, lakini hawa wawili wabaya, mmoja umwache ni mzuri tu. Nikamwambia umejuaje kama mzuri? Shetani ana uzuri kwenye mwili wa mwanadamu. Shetani akisha kuingia ameshakuwa shetani, sio jini. Jini ni yule ambaye anamuogopa Mungu, hawaingii watu. Anafanya mambo yake ya kheri huko huko. Huyo ndio jini. Kwa watu wengi wanachanganya shetani na jini. Shetani ni tabia, jini ni kiumbe.
Mtazamaji wa Mwaipopo Online TV, tukiwa tunaelekea mwishoni mwa kipindi chetu hapa, tabibu Sheikh Mwaipopo akiwa anayadadavua haya ama anazungumza haya kwa kina, uchawi na mashetani. Nadhani toka mwanzo wa kipindi akiwa anazungumza hivyo umeweza kugundua tofauti iliyopo na kwa nini wanadamu yanakuwa yanatuingia haya. Tiba zake zipo. Sheikh, tukirudi kwako, tiba zake zikoje?
Na tiba za shetani na uchawi zipo, na bado tunarudia, ni tiba ambazo mwanadamu anatakiwa azijue, tena azijue kwa yakini na kwa utulivu, naombe Mungu amsimamie.
Naam.
Watu wengi nimekuwa nawatumia, ukiwa nje ya nchi, Ulaya, Middle East, Afrika, mimi ninakutumia. Lakini naomba unaponipigia simu, kama uko nje, piga kwa WhatsApp, mimi nitapokea simu, tutaongea na wewe. Usitume.
Lengo la hivi muweze kuonana sura kwa macho, kwamba naongea na Mwaipopo yule nilomuona kwenye kile kipindi,
Of course. Ewa, ndio hii sauti yake inaisikia kwenye WhatsApp hii. Tutaongea, mimi nitakutumia popote ulipo, natuma kwa DHL popote ulipo. Afrika hapa hapa nakutumia kwa basi mikoani. Kwa mtu yoyote anahisi kwamba hayo tuliyoeleza matatizo hayo anayo, mimi naomba asihangaike kwenda kwenye uchawi, kwenye ushirikina. Achana na hivyo vitu. Wewe njoo uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe mpagani. Kazi yetu ni kutoa huduma kwa watu wote. Lakini nataka niwaambie uchawi uko na unadhuru, ushirikina uko na una madhara. Watu wajiweke navyo sana mbali hivi vitu. Na watu matabibu wapo. Wako matabibu shekhe, miti wanaijua na anaweza kukwambia mti huu kafanya hivi na hivi ukakusaidia. Miti iko, wala watu wasio na wasiwasi. Mimi nitakutumia tiba zangu na yako mafuta matukufu utakupatia, utapaka, takupatia dawa ya miti utaitumia, tutabatilisha sihiri na itakwisha hata uwe wapi. Shekhe, mimi nitakutumia dawa yangu na utakuwa sawa tu.
na kinga kwamba labda kwamba yani ukimaliza hiyo kwamba tumie sasa na hii kinga lisirudi ama lisikuingie tena jingine.
Wallahi billahi. Yaani mimi nikikupa dawa yangu shekhe, mimi nikikupa dawa yangu mchawi kukufuatilia anaumia. Wallahi anaumia.
Yeye mwenyewe.
Nasema kwa mikono mirefu kabisa, tena unaumia.
Za sheza Kinyakyusa hizo.
Hizo dawa ni hatari shekhe. Unaumia. Mimi mama yangu tabibu anajua dawa.
Okay.
Mama yangu aliyenizaa mimi anajua miti. Na amekuwa mzee sana, namwombea Mungu amsaidie. Na amesilimu. Sasa hivi mama yangu ana miaka 90 na kitu. Anajua dawa. Mimi nakwenda jikoni kwa mama yangu nafundishwa tiba, sio uchawi, tiba. Acha huko, kitabu cha Qur'ani kipo kinanifundisha tiba. Kwa mimi nalinga miti naijua na Qur'ani ipo inanielekeza, sifanyi ushirikina. Sababu watu wengi sana tunakosa ule uelewa wa miti na ushirikina. Mungu ameleta miti, kaleta matunda, kaleta mimea, kaleta na kadhalika, tuitumie kwa maslahi yetu. Mungu kaleta dhahabu ziko chini, kaleta gesi, kaleta mafuta ambayo yametoa utajiri mkubwa kwa Waarabu. Sasa sisi Mungu atuletea miti, tumekaa tu. Tuitumie miti kusaidia jamii. Kwa hiyo mimi mtu asiwe na wasiwasi, nilimzalilisha mchawi mmoja mshirikina mmoja Dodoma. Haki ya Mungu. Mzalisha sana Dodoma.
Ulikuwa kwenye mhadhara au
Alikuja hotelini, nimekaa, anasema shehe, nimekuja kufuata tiba mama. Nimekuja kufuata tiba, kavaa manguo amejifunika.
Kumbe kaja kukujaribu.
Kakaa pale kwenye kiti hivi anaangalia, nasimama mimi nimpatie tiba, naona njiwa anatoka. Nikamwambia mama, ndio kazi yako. Ya basi baba unisamee, anatoka anakula mweleka kwenye mlango wa hoteli. Tii chini. Mwenye hoteli kaja, shehe, nikamwambia usimpige, mwache. Ah, wazee nikamwambia muache. Na tulifanya kosa kumsemesha. Tungemwacha tu pale pale angetoa mkojo na haja kubwa. Habari ilikuwa imekwisha. Kwa hiyo miti ipo na watu wanahudumiwa wanapona.
Miti ipo na watu wanahudumiwa na wanapona. Kipindi ambacho tulikuwa tunazungumza leo ni uchawi na mashetani kutoka kwa mhadhiri nguli hapa Sheikh Saidi Mwaipopo akizungumza kwa mapana toka mwanzo hadi mwisho. Usisite, endapo tu una tatizo la mojawapo ya dalili alizozitaja, basi mpigie simu ama wasiliana naye kwa namba za simu hizi ambazo unaziona zinapita hapa chini. Nikwambie tu hii ni Mwaipopo Online TV. Mengi utapata kupitia hapa. Subscribe, like, share, lakini pia una nafasi ya kucomment kile ambacho unataka tukifanye kwa wakati ujao. Nikushukuru kuweza kuungana nasi na wewe pia kutenga muda wako kwa ajili ya kufuatilia haya ambayo tulikuwa tunazungumza hapa katika studio moja matata kabisa kama hivyo ambavyo unaona. Lakini pia niwashukuru ndugu zangu hawa, sisemi ni kina nani, lakini nimalize tu kusema point place ambayo tulikuwa tuko hapa mwanzo, nimeacha kusudi, lakini niseme tu point place ambayo tumeweza kukaa hapa na Sheikh Saidi tukizungumza kwamba pana Sheikh Saidi, neno moja tu la mwisho kwa kumalizia kwa hawa.
Naam, naam. Naam. Naam.
Neno moja tu la mwisho.
Mimi kwa kumalizia tu kitu kimoja jamani, Point Place City Mall nimependeza. Mavazi ya asili ya dini ya Mungu, sunna ya Mtume, nimependeza jamani. Nimekuwa kama Momani, niko maskati. Nimefurahi sana leo kuvaa kanzu ya Kiomani na kilemba. Design wangu, shekhi wangu yuko kule pembeni. Ukitaka kanzu za kisasa ndani ya jiji la Dar es Salaam, yes, Kanzu Point, tupo katika City Mall hapa ghorofa ya pili, jiji la Dar es Salaam.
Kanzu Point. Ghorofa ya pili.
Bye bye.
Mtazamaji ambaye ulikuwa unafuatilia haya matangazo kupitia hapa Mwaipopo Online TV, ni kushukuru na wewe kuweza kuungana nami, lakini pia si kanzu tu, hata mavazi ukiwa unatoka nadhifu namna hii, basi niwashukuru ndugu zangu hawa wa Kanzu Point ambao wamehakikisha kwamba nakuja na mimi navaa koti lilokuwa zuri, kwa sababu nimekuja nikiwa nimevaa shati, lakini wao wameweza kunibarikia koti hili nikiwa nimevaa. Sheikh pale kama ambavyo unamuona akiwa na kilemba bora kabisa, kilemba cha Kiomani, anacheka.
Mashallah.
Lakini tukushukuru na wewe kuweza kuungana nasi kufuatia haya. Nikwambie tu uchawi na mashetani tukiwa tumehitimisha hivyo. Lolote wasiliana na Sheikh Mwaipopo kwa namba za simu hizi ambazo zinapita hapa chini. Wabillahi taufiki.
Bye bye.
Allah.